Hakuwa na mchezo mzuri kiwanjani, yani kwa maana kwamba kwenye pasi, kwenye mikimbio, kufanya nini, hakuwa na kiwango kizuri. Kwangu mimi naamini kwa sababu wameshinda, wanaweza kawa wamepata furaha ya ushindi, lakini kwa maana ya football nzuri ambayo mpinzani amekuja kupaki basi, unawezaje kumfungua kwenye njia za mipira? Kidogo alivyokuja kuingia Awesu Awesu tulikuwa tunaona kidogo kana kuna nuru, lakini sasa Awesu Awesu wa mwaka huu sio wa miaka 15 iliyopita. Yani huyu ndio maji ya jioni. Ni kama vile Young Africans tuliwahi kumsajili Haruna Moshi Boban, asante sana mdogo wangu huko humo humo.
Bobana Haruna Moshi.
Yani Haruna Moshi Boban pamoja na kwamba alikuwa na quality kubwa, lakini kwa kipindi ambacho alikuja kuingia Yanga tulikuwa tumechelewa kupata kiwango chake kilicho bora. Kwa hiyo naamini bado mpinzani wetu huyu ni dhaifu sana. Yani mipira inavuka mpaka nje ya uwanja. Sasa mpira gani?
Kwako Fumau, wewe ni mtaalamu wa kughani mashairi, hem tupe la leo liko vipi?
God ya kuimba mashairi.
Wape vionjo watu.
Wape shairi bovu bovu la kuwaponda.
Wape shairi kidogo.
Wape shairi bovu la.
Alipo kaka, sio kuimba mashairi.
Lakini kweli matumizi mabaya ya mashairi.
Lazima tuheshimu mipaka. Matumizi mabaya sauti, mdomo. Hata kupondwa hawafai.
Tupe shairi ghani, ghani kidogo shairi, hem tupe freestyle.
Takana asana gani Debora. Ai, Debora ana mashaka.
Bana, bingwa wa nchi ni Young Africans, bado hajaingia kiwanjani. Mliona timu zao walianza kuzisifia zinaweza kufanya vizuri hata kwenye ngao ya hisani, lakini walipokutana na Yanga hizo timu bado zilionekana ni dhaifu. Leo hapa wamecheza hawa wote ni watu wa ovyo. Yaani Tabora timu ya ovyo kwa sababu msimu umemalizika. Tabora ndio timu pekee ambayo imepumulia mpaka imepita kwenye tundu la sindano. Hii timu ya Tabora ndio timu pekee ambayo ilipita kwenye tundu la sindano wakati msimu umemalizika. Mnajua namna ambavyo playoff ilichezwa mpaka hawakubaki ligi kuu. Isingekuwa huo mfumo wa kumwangalia na ambao unamfavor sana wa timu ya Premier League, saizi Tabora angekuwa ameshashuka daraja na anaenda kucheza Championship.